Tutahakikisha ya kwamba Raila Odinga, sisi wote tunafanya hiyo campaign, tunaongea na ile countries ambazo zinaongea French kwa sababu ndio wako na kisirani kidogo, lakini najua tumeshapata kura 25 out of 54 na very soon tutafikisha ile ambayo inatakiwa, hata tutaenda mpaka 36. So it will be a clear win mara ya kwanza. Raila Amolo Odinga ndiye amekuwa the longest serving president in the Republic of Kenya. Whether you call him the people president or co-principal, lakini ukweli ni ya kwamba waliserve na Moi kwa sababu ya NDP KANU merger, wakakuwa kama co-principal, wakaserve Kenya. Kidogo Kibaki wakaleteana kisirani, wakaserve kama co-principal kwa coalition government ya kuwa prime minister. Alafu na Uhuru Kenyatta wakatukanana, mwingine akaita mwingine mlevi, mwingine akaita mwingine mganga, lakini baadaye wakakuja wakakaa chini through the handshake wakaserve kama co-principal. Ruto pia wamezungushana kama marinda, lakini kidogo kidogo wamesema sijui broad based government, wanaserve sasa kama co-principal ambao Raila ndiye anatawala even treasury through Mbadi. So huyu mtu ameserve pamoja na rais wa nne. Kwa hivyo nani ndiye longest serving president? Si ni yeye. Hao wengine wanaserve wanaenda wanawacha tu yeye. Mimi mwenyewe nilikuwa against yeye, lakini sasa nimeinua mkono nimesema wacha baba aitwe baba. Sababu hii maneno mara ya kwanza tulileta kisirani sana wakati wa Uhuru. Uhuru akatutuma tukatukana mzee kidogo, hatujui alipitia wapi, ako ndani ya State House. Alafu kidogo hii Gachagua akaweka mamtego, hakujua. Alijaribu kusema wapi Raila hapana hajaingia, akaambiwa ako kwa bedroom ya State House. Hii mtu mimi nikainua mkono. Hii baba hii, wacha baba aitwe baba. So kwa sababu Afrika tuko na internal conflicts. Huko DRC kuna vita, huko Somali kuna vita, huko pali mingi katika bara la Afrika. Ule mtu ako qualify kuleta hawa watu together ni Raila Odinga. Kama Moi alimfunga miaka 9 na kidogo wame make peace. So where can Raila not make peace? Kama walitukanana na Uhuru Muganga mlevi na waka make peace, Raila Odinga can make peace anywhere with anybody. So tukaona hii mtu ako qualify. Kama hii mtu ameweka mamtego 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 na kidogo mtu ako ndani ya State House. Sasa hii mtu ataweza make peace anywhere. So hata ile mitego yenye watu wanawekewa sijui kuna Al-Shabaab, yeye tu ndiye ataweza tegua. Kama ametegua ya Gachagua, ile mamtego yenye kwa DRC, ile Al-Shabaab huku Somali, hii mtu atategua. Kwa hivyo tumesema wewe hiyo tutasupport yeye kwa sababu hii mtu ako sawa kabisa.